Mimi nimesema nikiwa hapa Sinoko nyumbani ya kwamba sisi hatutaki mtu ambaye anataka kutugawanya kati yetu Wasabaot, Watachoni na Wabukusu. Sisi tumeishi mtu mmoja, na mtu yeyote ambaye anataka kutuleka sisi, anataka kutudharau sisi, anataka kudharau mtu wa Webuye East, huyo ni mtu ambaye tutakabiliana na yeye omundu khumundu. Na sisi tumesema hiyo madharau ikiendelea, tuko tayari kupambana na watu man to man, na lazima heshima idumu hapa Bungoma County. Wewe kama unataka kucheza siasa yako, usicheze siasa ya kudharau mtu wa Webuye East, kudharau Mtachoni ambaye ako hapa Webuye East, kudharau Mbukusu ambaye hapa Webuye East. Ukitaka tupige na wewe kura 2027, tupatie heshima yetu. It was not by accident ya kwamba Ngome alikuwa deputy governor hapa Bungoma County. Ngome alikuwa Mtachoni na alikuwa na haki ya kuwa deputy governor kama mtu yeyote hapa Bungoma County. So kama unataka tutembee na wewe, tupatie nini? Heshima. Wangapi wanasema hawa watu watupatie heshima, watupatie heshima, watupatie heshima, watupatie heshima?